Zanzibar wametumia mashehe kina Dr. Zidi, madokta wote watukufu waliosoma hapa sasa hivi wamefahamisha historia ya Zanzibar ilivyokuwa kabla ya mapinduzi mpaka baada ya mapinduzi na mpaka kipindi cha tatu cha siasa cha vyama vingi. Lakini ijulikane kwamba Zanzibar ilikuwa ni nchi ambayo kuwa ulama wake walikuwa wamoja, pamoja na madhehebu mbalimbali yalikuwepo. Walikuwepo madhehebu ya Kiibadhi, madhehebu ya Shia, Bani Isna Asharia, Jafaria, watu walikuwepo hapa, walikuwepo Ahlusunna wal Jamaa na walikuwepo Hanafi, lakini lao lilikuwa moja na walikuwa wanapendana, na ikawa sifa hii inaendelea na utukufu wake unajulikana mpaka chuo kikuu cha Azhar Sharifi ukijulikana kwa Unguja, kuna pahali ni kitovu cha elimu ambacho kwa watu wake wamekubaliana pamoja na madhehebu mbalimbali yaliyopo kama ambavyo kule walivyokubaliana kule Misri. Kwa hivi ni wajibu wetu sisi kuyaendeleza haya na kwa kutumia busara mbalimbali ambazo kuwa zinawezekana kuzitumia hizo. Na kwa kweli tukamate hatamu ya kusaidiana na kupendana, na tujue kwamba kumlaumu au kumsema vibaya kwa sababu mwanachuoni ni mrithi wa Mtume. Basi ukimsema vibaya unamsema vibaya mrithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwa hadithi ilmu. Kwa hivyo itoshe ile kwamba ni haifai sisi kusemana vibaya, kwamba tutakwenda kinyume na kauli na Uislamu unavyotaka. Pia sasa hivi tuwe kitu kimoja, vikundi mbalimbali na fikira mbalimbali zilizopo hizi inamkinika kabisa kuungana pale pamoja, kwa kila mmoja akamheshimu mwenzake, na nyoyo za watu zikaungana, wakawa ni watu ambao wanasaidiana, huyu anamsaidia huyu, na anamsaidia huyu, na huyu anamunga mkono huyu, na huyu anamunga mkono huyu. Pia sasa ni sana, kwa sababu wakati umekwisha, ni kuwa tunatakiwa tumo ndani ya tuheshimu kama tunatakiwa tuheshimu ulama wa madhehebu aina yote, lakini tumuheshimu na alhamdulillah, mnaheshimu, mna ulama ambao kwa wenye heshima, kuwaheshimu ulama wa aina wa madhehebu yote, kama ambavyo tunaheshimu, tunatakiwa tuheshimu viongozi, kwa sababu hawa ni majibu wetu, kama alivyosema aya hapa na Sheikh Hamis, atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Ulil amri hawa wenye amri ni wajibu wetu kuwatii na kuombea dua, na kwa sababu ulil amri au walil amri ndio moyo wa nchi, ndio moyo wa kiongozi, ndio moyo wa nchi.